Jiuliza, huu mwiba ulindungia wapi? Sielewi huu mwiba ulidunga saa ngapi? Sielewi huu mwiba ulidunga wepi? Vita, chuki, ubinafsi, ufukara umiongoni mwa fefe. Huu mwiba umenuka hewani, unaweza ushika mwiba, pia unaweza uhisi. Kukuru kakara kuku naishi Ren Luda, nimedungwa usiku na mwiba. Minajili wa gubawagu amepiga kelele, kuku kukuru kakara kuku, nimedungwa na mwiba. Kwa minajili wangu kasuku amepiga kelele, nilidungwa na mwiba nilipokuwa mimi nasoma. Shahada ninayo, lakini nimedungwa na mwiba kwa minajili amali sijapata. Huu mwiba umezagazagaa kote kote duniani. Mada: mwiba mguuni. Mimba imedunga vichwa, mikono na hata mifuko. Mastakimuni nanena kwamba imesababisha si haba farakano, mzozano, chuki katika siasa. Fanyeni iwe jipya agano zenu, nyufa msipoziba mtashuhudia maporomoko. Kutaze mtazijenga mabaki kama volkano. Kinagaubaga nikinena, hutakuwa mwema mfano wa siasa duni. Mwimba tasababisha mapigano na pia nyokonyoko. Uchumi ukiwa bora, haitakuwa na mimba mifuko. Mshukuruni sana Mola, mapenzi yake vile tulivyo, atupenda sana tena sana, ili hali tulivyo, atufariji na yake neema. Tumpeni zetu nyoyo. Kulala kuamka mazoea imekuwa hali ya kawaida. Ufunguapo diba mwaka mwanga sana huu choma wadinasi maini si haba, mafanikio ya tele faida. Wengi wana hali walaila kidihuzama kwa biashara. Binadamu pindi anapozaliwa ndipoke safari kaanza kwake kudungwa na miiba inapokuwa sana nadra. Mvyele miiba humdunga pindi mtoto anamlea. Miiba gozini na nena fodogoo kila pahali fe fe yanuka. Miiba ya mtoto kulelewa si hayati simamati katika hali. Uchungu mwingi huwa tena pia na ufidhuli. Miiba ya mtoto kumsomesha katika hali duni pia ni mwimba. Kukuru kakara kuku, Usiku silali, nimedungwa na mwiba, minajili watoto wamelala njaa. Kukuru kakara kuku, usiku silali. Naishi Mathare, nimedungwa na mwiba, minajili watoto wamelala njaa. Kukuru kakara kuku, usiku silali. Naishi Mukuru Kayafa, nimedungwa na mwiba, minajili watoto wayatima hawana, hawalali, hawakuli. Mimba Ngozini.